Tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Mhongolo.
Ndio.
Tumemwalika leo hapa kwenye Gold Breakfast. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu.
Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa Michael Mabula Mizubo. Kwanza Mhongolo hali ikoje bwana mheshimiwa? Ndio.
Mhongolo ni salama, shwari, watu wanatesa kwa muda wao.
Oh, yeah. Kwa hiyo watu wanatesa kwa muda wao, ukimaanisha kabisa hata swala zima la ulinzi na usalama limekaa vizuri katika kata yako.
Kwa kweli swala la ulinzi na usalama liko vizuri ndani ya kata yangu, ingawaje wako vibaka. Vibaka hawezi kukosekana, wapo, lakini hali ya usalama ni nzuri.
Okay.
Vibaka hao wanatokana na nini hasa?
Vibaka hao najua kwa sababu kata yangu ya Mhongolo ni kata ambayo inatanuka.
Haya.
Kila siku inapokea wageni na
Ndio.
Ndio, ndio.
vijana wengi wanakuwa sasa, ajira ni shida. Muda wa usiku wanavizia vizia watu, nyang'anya simu, wanaweza kukujeruhi kidogo, lakini ni wale vibaka ambao wanavizia. Umetoka kwenda sokoni, wanapanda wanaiba vitu ndani. Lakini wale wezi hasa asilia ambaye anakuja labda kwa kutumia silaha na kupiga hata Fatuma kwenye kata ya Mhongolo sasa hivi hawapo. Ila vibaka kwa kweli nikiri kwamba kwenye mitaa yote mimi wapo.
Umesema kwamba tuanzie hapo hapo safari yetu ya mazungumzo.
Ndio.
Vibaka wapo na moja ya sababu ni kwamba wengi wanakuwa hawana ajira.
Yeah.
Hivi una mikakati gani katika kata yako wewe kuhakikisha kwamba unawakomboa vijana ukosefu wa ajira?
Mimi nachoangalia ni sera za nchi na ilani ya Chama cha Mapinduzi nasemaje. Kupitia ule mfuko wa 10% ambao vijana wanapata 4%, tunajaribu angalau wale ambao wanaweza kujituma kwa ajira ambazo wanazo, kazi zao za kujituma, yaani wajasiriamali, tunajaribu kuwakopesha.
Ndio.
Ni vijana wengi tumewakopesha bajaji, pesa taslimu kwa vile vikundi vya kina mama na vijana. Kwa hiyo najitahidi kwa wale ambao wana mwelekeo wa kujiajiri. Vikundi vya walemavu tunavikopesha. Wale walemavu wanaoshona viatu pale Mhongolo wana mikopo. Kuna wajasiriamali vijana wa bajaji hawa tumekopesha zaidi ya kama milioni 25 hivi. Na wote nafikiri baada ya kumaliza mikopo sasa hivi kila mtu ana bajaji yake. Vijana waongelea zaidi ambao ni vibaka ni vijana chini ya miaka 18. Ni vijana wadogo ambao ukiwaona huwezi kuamini kwamba wanaweza kufanya vitendo hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji sasa jamii ikae pamoja kwa malezi mazuri, angalau sasa kuweka sawa wale vijana wajue kwamba wanawajibika kuwa na ajira, hata kama ni ajira ya kulima, ya kilimo, wanaungana. Tunajitahidi, lakini kwa hali ya mji wetu wa Kahama, hasa kata ya Mhongolo, kuna kuwepo na changamoto.
Udokozi ni ugonjwa.
Yeah.
Nyie mmeshindwa kabisa kuwapatia sindano.
Sindano ni pamoja na familia, kwamba para alipotoka yule mtoto panatakiwa paanzie ndo chanzo cha kupata sindano ile ili awe na tiba moja kwa moja. Vinginevyo sisi tunawaona mitaani, baadaye tunawakamata tunawashughulikia kidogo, lakini chanzo ni familia. Kwamba familia lazima ikae ijue kwamba huko mbele hawa vijana watakuwaje. Mimi mwenyewe kama mzazi lazima niangalie watoto wangu nitaweka katika mazingira yapi huko mbeleni. Kama mzazi, familia inatakiwa ndio ionyeshe njia. Serikali inasaidia pale ambapo pameonyeshwa njia na familia kwamba huyu mtoto anataka kutoka nje ya mstari, lazima nimrudi kuanzia kwenye familia. Ndio maana serikali inakuja pale kati, tunaweza tukafanikiwa kuwatoa vijana pale kwenye shida.
Tuko na diwani wa kata ya Mhongolo, tunazungumza naye leo hapa kwenye Gold Breakfast kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kwanza tukukaribishe, maana tumekuja tukaanza kuuliza. Karibu sana bwana.
Asante, nashukuru sana mtangazaji.
Basi na shaka ni mara yako ya kwanza kuwa hapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni mara yangu ya kwanza kufika Gold FM. Lakini ni moja ya kuhakikisha kwamba jumbe zinafika kwa wale wanaosikiliza Gold F. Naomba wasikilize ili waweze kupata ujumbe halisia kutoka kwa kiongozi wao wa kata ya Mhongolo.
Mhongolo tunaweza ipata ifahamu kidogo.
Ndio.
Ni kata namna gani? Eneo lako la utawala likoje? Pengine tunaifahamu asili hasa ya Mhongolo ilitokea wapi?
Mhongolo ni moja ya kata kongwe za halmashauri ya wilaya ya Kahama. Mhongolo inapatikana kaskazini mwa mji wa Kahama.
Okay.
Ina mitaa minne na ni moja ya kata kubwa ambazo nafikiri kwenye sensa ile ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8, ni moja ya dira itakayoonyesha serikali kwamba hiyo kata ni kubwa na inahitaji maboresho zaidi ili iweze kila mtu aweze kupata maendeleo.
Ndio. Kugawanya. Okay.
Kwa sababu kata ya Mhongolo navyojua kwenye sensa ya mwaka 2010 ilikuwa 2012 takriban ilikuwa na zaidi ya wakazi zaidi ya 23,000.
Na mbili.
Lakini leo navyoongea hapa na cherea inawezekana ikawa ni mara mbili ya hiyo idadi ninayosema.
Na kwa mtu mmoja jiografia ya Mhongolo, kwa wale wanaoifahamu Mhongolo na ambao waifahamu, labda niitoe kidogo jiografia.
Karibu.
Ukiangalia kaskazini magharibi kuna kitongoji kimoja kinaitwa Sofi.
Sofi.
Hiyo Sofi iko Mhongolo. Ukienda kaskazini mashariki kidogo, kuna eneo linaitwa Mwanuru ambao kuna bwawa lile la kunyweshea ng'ombe. Hiyo ni Mhongolo. Ukija mashariki tunapakana na Mwenda Kulima. Kile chuo cha afya cha science kile Bakungire ile iko Mhongolo.
Kahama.
Kwa hiyo Mhongolo ni kubwa sana kiasi kwamba mtu ukimwambia kwamba mtaa wa Mburu na Mission
Kubwa sana.
Ni Mhongolo.
na Mhongolo na Nyashimbi ni mitaa moja inaunda kata moja, hawezi kuamini. Ukilinganisha na jiografia ya kata ya Majengo. Majengo ni sawa na mtaa wa Mhongolo. Lakini Mhongolo ina mitaa minne ambayo inawezekana kwa kata nne. Kwa hiyo ndio jiografia ya Mhongolo ni kubwa, na Mhongolo ndio eneo ambalo sasa hivi watu wote wanakimbilia, ambako wanapata makazi, wananunua, wanajenga. Kwa hiyo mtu ambaye anatoka mjini hapa akifika Mhongolo au Nyashimbi hawezi kuelewa kwamba mazingira aliyotoka mjini na yale aliyokuta kule haiwezi kulingana. Kwa hiyo ndio changamoto zilizoko kwamba jiografia ya kata ya Mhongolo ni kubwa na inatawalika kwa shida, na kila siku watu wanahamia Mhongolo. Kwa hiyo waliohamia mwaka juzi au mwaka jana hawezi kumjua diwani. Kwa hiyo ni shida kwamba Mhongolo kila siku inazalisha watu, wanaingia, wanajenga, wananunua.
Kwa nini tunasema inatawalika kwa shida? Watu wake hawaeleweki ama kwa nini?
Watu wanaingia ni wengi. Ni wengi watu, inatawalika lakini kwa shida. Kwa sababu ni kueleze mtu anayejua Sofi mwambie aende Mwanuru. Inawezekana hata mtangazaji hujui Mwanuru. Mwanuru ni mpakani kabisa na Kinaga kule ambako wananyweshea ng'ombe. Hiyo ni kitongoji ambako iko ndani ya kata ya Mhongolo. Ukitoka hapo ufugajini ile.
Ufugajini.
Ufugajini kule wanakonenepesha ng'ombe. Hilo ni eneo la Mhongolo. Kwa hiyo ukiangalia jiografia kutoka hapa tunapakania mtaa wa Chelsea. Unakuja Majoteri. Majoteri na barabara kubwa hii inatugawa pale, ndio inatugawa kati ya Nyasubi na Mhongolo. Kwa hiyo Mhongolo ni moja ya kata kubwa ndani ya manispaa ya Kahama na ndio ndani ya mji. Sio kubwa tu kwa eneo, ni kubwa kwa eneo pia na watu ni wengi.
Ukubwa wake umeinufaisha kama kata ama ukubwa wake ni hasara tu?
Mimi niseme ukubwa wake ni hasara. Kwa sababu gani? Maendeleo yanasuasua kwa sababu neno kata moja. Maendeleo yanayopelekwa Majengo na yanayopelekwa Mhongolo yanalingana. Lakini population ya watu walioko Mhongolo na ukubwa wa Mhongolo huwezi kulinganisha na Majengo. Na ndio maana leo hii Mhongolo huwezi kumwambia mtu wa Mhongolo aje kukubali kufanya biashara mjini. Anataka naye atengenezewe kitu afanyie huko kwa Mhongolo kama soko hivi na vitu vingine. Kwa hiyo Mhongolo ni kata kubwa ambayo inaweza ikabeba kata ya Majengo mara tatu. Na watu wake wanaweza kubeba watu wa Majengo mara tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mhongolo inatawalika lakini kwa shida.
Kwa mbinde sana.
Kwa mbinde sana.
Mheshimiwa Diwani, kwa mazingira hayo sasa, wewe mwenyewe umekiri kwamba hilo eneo ni gumu kutawaliwa. Ina maana hata wewe pia unapata wakati mgumu pia kulitawala hilo eneo kwa sababu ya ukubwa wake.
Ndio.
Unatamani kuona kata hiyo ikigawiwa?
Ninatamani tena kwa 100%. Ningeomba tu kwamba kwa sababu sensa inafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Nafikiri baada ya hapo hakuna atakayeweza kupingana na kuomba kata ya Mhongolo ikatika, hata kama ni mara mbili ziwe kata tatu, inawezekana kulingana population ya watu watakao kuwepo na eneo jinsi lilivyo kubwa. Na sasa hivi watu bado wanaendelea kujenga. Kwa hiyo nimesubiria sensa ili niwe na hoja ndani ya vikao vya kiserikali ili kuweza kujenga hoja, angalau itaweza kusikilizwa kwamba ile kata ni kubwa na inahitaji kukatika ili iweze kutawalika vizuri na maendeleo watu wapate.
Okay.
Umekalia kiti kwa awamu 4 sasa.
Ndio.
Tuna mengi ya kuyazungumza.
Yeah.
Mbali na ukubwa wake, Mbali na yote hayo tunayozungumza na kusema kwamba ni pagumu sana.
ndio. Yeah.
Tulisimama mara 4 kwa wananchi wa Mhongolo kuambia mkitupa ridhaa tutafanya 1, 2, 3.
Ndio.
Kwa awamu 4, zipi hasa zimekuwa ajenda zako kwa wakazi wa Mhongolo, na katika hizo ajenda zako zipi umezifikia?
Mimi nimeingia kwenye siasa, labda niseme kwenye nafasi ya udiwani mwaka 2000.
Karibu.
Nimeongoza mihula miwili, 2005 mpaka 2010. Nikawa watu wakaniweka pembeni. 2015 mpaka sasa hivi ninavyoongea wakawa wamenirudisha.
Na maana watu waliangalia yale niliyofanya kutoka 2000 kuja 2010. Mojawapo ya Mhongoro ilikuwa na sifa moja kubwa kwamba ilikuwa ndio kituo cha wahalifu.
Okay.
Lakini moja ya swala ambalo nilipambana nalo kama mimi Mikaeli Mabula Mizubo ni kuhakikisha kwamba amani ipo ili watu waweze kufanya maendeleo. Ilikuwa ni vigumu kufanya maendeleo Mhongoro, hata duka huwezi kufungua Mhongoro, ilikuwa kazi ngumu. Lakini tulishirikiana wananchi mwaka 2000 mpaka kuja 2010 kuhakikisha kwamba amani inapatikana ili watu waweze kufanya kazi za maendeleo.
Okay.
Ilikuwa hakuna uwezo kuvuka kutoka mjini pale mashineni kwenda Mhongoro mwaka huo bila kupata madhara kuanzia saa 11 jioni. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza amani. Tunashirikiana wananchi kupitia sungusungu kuhakikisha kwamba wale wahalifu tunawashughulikia kweli kweli, na tuliwashughulikia kweli kweli. Na wako mpaka leo ambao walishachukia mpaka leo, lakini kwa sababu wengi wanaona uzuri wa Mizubo ndio maana walibidi wamrudishe. Wakati mimi naingia mwaka 2000 hapakuwepo na huduma nyingi. Kwa mfano huduma ya maji haikuwepo, huduma ya afya haikuwepo. Leo hivi ninavyoongea na imani kila mtaa maji yamefika. Kingine huduma ya afya.
Maji haya yamefika, yamewafikia majumbani mwao. Maji haya yamefika yale ya kwenda kwenye nini vinaitwa vizimba vile vioski, ama maji haya yamefika kwa namna gani? Na maji haya ni yale maji matamu ama ni yale maji ambayo ya kusuasua?
Mimi niseme kwamba yale maji ni maji matamu na maji ni salama kwa 100% Na yamewafikia watu majumbani mwao. Leo hii magati kwa Mhongoro hayana nafasi, hakuna mtu anayeweza kudai apewe gati kwa sababu gati halina mteja, watu wamevuta maji majumbani mwao. Huu mradi kutoka Victoria, uliotoka Victoria kuja Kahama, wa kwanza kuhakikisha kwamba umefika kwenye kata yake ilikuwa kata ya Mhongoro. Niliufikisha huo mradi mwaka 2006 baada ya kuzinduliwa. Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa ya mitaa yote mine maji ya ziwa Victoria yamefika na ni maji salama. Na leo hii tunahangaika tu kuhakikisha kwamba tunaboresha zile sogeza huduma, lakini maji kwa 100%, asilimia 95 niseme yamefika Mhongoro kata yote nzima. Hiyo ni moja ya huduma ambayo tumehakikisha tumeifanya. Kingine tumehakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunaboresha upande wa elimu. Mimi nimekuta shule mbili, shule tatu. Leo hii tunahakikisha tuna shule 5 za serikali ambazo zimeongezeka. Kuna Mhongoro, kuna Mburu B, kuna Bomani, kuna shule ya Mwabayanda ambayo naiongelea kule mission chini. Ambao sasa ina maana katika utawala wangu tumeongeza shule mpya 3 za serikali. Pamoja nao pia kwenye upande wa afya kwa kutumia
Twende taratibu tu, twende taratibu. Sekondari mnazo ngapi?
Kwa kata ya Mhongoro sekondari ya serikali tunayo moja.
Moja.
Yeah.
Hizi shule zinatazamika, tunazozitaja hapa, tunazojinasibu nazo, lakini si tu kutazamika, walimu wapo.
Walimu wapo. Walimu wapo. Ngoja hatuwezi kusema kwamba wanakizi matakwa ya wanafunzi waliopo, lakini kulingana na hali halisi ya nchi nzima, walimu waliopo wanakizi matakwa. Wanaweza mwalimu mmoja anaweza kufundisha wanafunzi zaidi ya 70. Inawezekana kwa sababu kulingana na hali ya nchi nzima, si kwamba Mhongoro tu. Tatizo la walimu kutotosheleza kufundisha shule zilizopo liko nchi nzima, si Mhongoro tu. Lakini
Kwenye swala la elimu, tunaweza tukajificha hapo kwenye mwamvuli wa wengi kwenye swala la idadi ya walimu.
Ndio.
Lakini kwenye swala la elimu, watu wenye watoto wenye ulemavu wanapata fursa kwa kiasi gani kuhakikisha nao wanasoma kwenye kata yako?
Mimi niseme labda bahati mbaya si kwa
Au hauna watoto wenye ulemavu kabisa?
sina Sina, sijawaona Hapana, hapana, labda kama wanafichwa na wazazi.
Au haujawafichua?
Lakini kila nitembeapo, niendapo kwenye shule, kwenye ziara zangu, sijaona walemavu. Ingawaje majengo baada ya awamu ya 5 kuingia tulianza kujenga na vyoo vyenye sura hiyo ya walemavu na madarasa ambao mlemavu atapanda, ataingia na kutoka. Lakini na imani mimi binafsi sijamuona mlemavu kwenye kata yangu anayesoma shule ya msingi au sekondari.
Okay.
Lazima nikiri kama wapo basi naomba niwiwe radhi kwamba siwafahamu. Na wala hata kwenye ofisi yangu hawajulikani.
Kutokuwepo hakukutikisi kusema kwamba pengine nyie hamlete hamasa? Kusema kwamba hawapo walemavu kabisa ambao wanahitaji kusoma ni jambo la kufikirika kidogo.
Inawezekana, inategemea na familia. Unajua kuna wengine Anaweza kumficha mtoto mwenye ulemavu kulingana na mazingira yake, hataki aonekane, na akamfanya na sisi tusimjue. Tunaweza tukawa nao walemavu lakini ambao labda wametokana na ajali. Nakumbuka kuna binti moja alipata ajali ya kugongwa na kakatika mguu Nyashimbi pale, yule amemaliza sekondari. Huyo ndo nakumbuka kama mlemavu ambaye alipata ajali ya kugongwa, akakatika mkono, mguu, akatwa mguu, lakini na imani alimaliza shule na yuko katika mazingira salama.
Na gari. Ukubwa wa kata yako, namna ambavyo mnapambana kuongeza majengo kwa maana ya kuongeza shule na vitu kama hivyo. Tutazame wananchi wako hasa wanawake pamoja na watoto. Hawa wamekuwa ni wahanga wakubwa sana pindi ambapo kunakuwa kuna milipuko ya magonjwa mbalimbali. Hata mama mjamzito anapoenda kuhitaji huduma. Huduma za kiafya katika kata yako zikoje?
Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, kata yangu ya Mhongolo huduma kwa wingi wanapata kutoka hospitali ya wilaya. Kuna vituo vya watu binafsi. Pale Mhongolo kuna kituo cha afya kinaitwa Suka. Kituo cha afya Suka kinatoa huduma zote cha mtu cha binafsi.
Cha watu binafsi lakini sio cha serikali.
Kwa Mburu kuna dispensary ya wamishonari inatoa huduma kwa ajili ya mitaa hiyo miwili, Mission na Mburu. Na kuanzia mwaka jana kupitia nguvu za wananchi kata ya Mhongolo tumepambana kuhakikisha kwamba tunaanza kujenga kituo cha afya na tumemaliza jengo la OPD.
Ndio.
Tuko kwenye hatua ya kujenga jengo la kulaza wagonjwa. Na inawezekana kwenye budget inaanza Julai tutakamilisha, na kabla haijafikia mwaka 2022-2023 nafikiri kituo cha afya kitakuwa kimekamilika, kwa sababu kuna budget yake ya milioni 250 ambayo tumepitisha ndani ya halmashauri manispaa kwa ajili ya kuikamilisha kile kituo cha afya.
Malika, okay.
Tumefanya nguvu za wananchi pamoja na serikali imetuchangia pale, tumekamilisha jengo. Jengo ni zuri kubwa la kisasa. Kwa hiyo tunachotakia sasa kufikia kwenye kota ya kwanza ya mwezi mwaka 2022-2023 tuweze kutumia zile pesa ambazo ziko kwenye budget milioni 250 kujenga jengo la kulaza wagonjwa na hilo la kondo na mengineo, ili iweze kufunguliwa mapema zaidi na kuanza kufanya kazi.
No, yeah.
Hiyo ndio ndio huduma ya kwanza ya kiserikali ndani ya kata ya Mhongolo.
Kwenye upande wa afya. Wananchi wako imeonekana wamekuamini. Kuna wakati tunasema ulikuwa katika uongozi lakini wakakuweka kando kidogo kwa muda na baadaye wakakurejesha.
Ndio. Ndio.
Ushiriki wao ukoje wa moja kwa moja kwenye miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo umekuwa kuiomba iletwe katika kata yako ama mingine ambayo umekuwa ukianzisha wewe?
Mimi niseme tu kwamba kwa wananchi wa kata ya Mhongolo kwa mitaa yote minne, kwanza niwapongeze. Kila ambacho ukifanya nao kikao mkikubaliana wanatimiza, inabaki serikali. Na serikali nayo hairudi nyuma, inachangia. Ndio maana tumefanikiwa kuanzisha shule tatu, tumefanikiwa kujenga kituo cha afya hicho ambacho nakiongelea sasa hivi na mengineo mengi. Kwa mfano masuala mengine ya watoto, kwa mfano kuna hii elimu ambayo unaonekana labda kuna vitu ambavyo vinapungua kiserikali. Wazazi wakawa wanakubaliana tayari wanaanza kutoa ile michango ili wananchi watoto wale wafaulu angalau kwa asilimia ambayo itamfanya hata kama asipopata ajira baada ya kumaliza elimu yake, ili aweze angalau kuitambua anaweza kufanya nini, ajitambue na kuweza kujituma mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi ndugu mtangazaji, najua kabisa na wewe unajua kwamba nchi hii hata usome wengi, wako watu wengi wana degree wako mitaani.
Ndio.
Lakini anatakiwa andaliwe mazingira kwamba hata kama amemaliza ana degree yake, je, atafanya nini kama mwananchi wa kawaida ndani ya kata ili aweze kuondokana na haya. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuwasaidia baada ya hapo.